Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Benjamin Cup. Kumbuka ndo tuko naye sasa hapa kwenye Sibuka Sports. Benjamin Cup anatuweka mjini kwa kipindi hiki. Klabu ya inaitwa CN ya Mtaka Sakho. E bwana, huenda klabu ya Simba ikavuta mkwanja wa USD dola 70,000, 70,000 kama watafanikiwa kumuuza Pepe Ousmane Sakho ambaye amepata ofa kunako klabu ya CN na ushiriki ligi daraja la kwanza nchini Ufaransa. Sakho amebakisha mwaka mmoja katika mkataba wake na Simba Sports Club. Hizi ni taarifa ambazo ziko hapa. Bado hapo hapo tuko kwa Simba. Bado tuko hapo hapo kwa Simba kwanza. Simba bwana hawajakata tamaa. Simba hawajakata tamaa kwa Adebayor. Unaambiwa mpaka sasa wapo kwenye hatua nzuri ya mazungumzo. Sijui ya bosi alisema kwamba ndo tumeanza eti. Bosi alisema kwamba ndo tunaanza.
Lakini mbona sioni kama huu ni wakati sahihi wa mazungumzo. Mimi nahisi kwamba timu ilikuwa huu wakati ilikuwa ni timu iwe imeshafanya mazungumzo na iwe ni wakati wa kumvuta mchezaji kwa ajili ya kuweka sign na kujiunga na klabu.
Mazungumzo.
Simba sio mara ya kwanza kuweza kuzungumza na Adebayor. Kumbuka walianza kuzungumza hata kabla ya kuweza kutumikia kwenye klabu ya RS Berkane baada ya kuweza kushindana kwenye swala la maslahi. Sasa ameenda RS Berkane, RS Berkane ambako hajapata namba ya kuweza kudumu. Kumbuka, na siku zote mchezaji mkubwa hataki atokee benchi, anataka ile first 11 ya kwanza aweze kuanzia huko. Kwa hiyo Simba sio mara ya kwanza kuweza kuzungumza na Adebayor. Wameanza kuzungumza siku nyingi sana. Msimu tu unaanza wakaanza kuzungumza na Adebayor wakimshawishi kwamba aweze kuja kujiunga na klabu ya Simba. Kwa mimi naamini kwamba mazungumzo ambayo watayafanya ni katika swala zima la maslahi. Swala zima la maslahi. Kumbuka RS Berkane walisema kwamba kama kuna mtu ambaye anayemhitaji Victor Adebayor waje tu mezani wavunje mkataba kwa thamani ya milioni 600 ama milioni 500 kama sikosei, milioni 600 ama 500. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kitu ambacho kinachoenda kuzungumziwa ni juu ya maslahi zaidi, yani sio makubaliano. Makubaliano yenyewe yashaanza toka zamani, na yeye alikuwa na Adebayor kama nakumbuka alikuwa yuko tayari kuweza kujiunga na klabu ya Simba, lakini kilichoshindana ni kwamba ni ikaja timu nyingine yenye maslahi zaidi akaweza kukimbilia kule, na ndio maana kuja ukiangalia hata speech ya Fiston Kalala Mayele anavyosema kwamba sisi wa Kongo, sio
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunataka hela babu.
mimi lakini wao wa Kongo, kwa speech ya Fiston Kalala Mayele, tumekuja Tanzania kutafuta pesa.
Wao wako. Mawe.
Kwa hiyo hata kama ikija timu nyingine ambayo ina pesa zaidi, Fiston Kalala Mayele tusitegemee kuweza kumuona kwa msimu 23-24 akiwa klabu ya Yanga, lakini kama Yanga wakiweza kuzingatia matakwa ambayo anataka yeye mwenyewe, ataweza kuonekana katika kiunga cha Tanzania. Na ndio maana sasa Adebayor walichoshindanwa na klabu ya Simba sio issue labda ya kimkataba, labda timu labda haina ushawishi.
Sawa sawa.
Hapana, Simba of course ina ushawishi mkubwa sana katika bara la Afrika, kwa sababu kuja ukizingatia Simba ni one of the giants katika soka barani Afrika, lakini pia ni majanti wa soka la Tanzania, Simba, Yanga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuja Tanzania inawezekana kama Simba wakiweza kufikia matakwa yale ambayo wanayohitaji Adebayor, la sivyo tusitegemee kuweza kumuona Tanzania. Lakini kama bosi amekubali kuweza kuvunja benki, sawa, wavunje benki then amlete Adebayor tuweze kumuona katika uzi wa Simba.
Wa Simba Kasako haka.
Sawa sawa.
Kasako kaende eti. Kasako. Kaende Kasako. Au kana umuhimu bwana.
Ni mchezaji ambaye mpaka sasa kwenye klabu ya Simba amekuwa na nafasi kubwa sana, lakini pia mchango wake umekuwa ni mkubwa sana kwenye klabu na mchango wake unahitajika sana kwa sasa ambapo wanaelekea kwenye mashindano makubwa barani Afrika, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa na namba ya kudumu pale Simba. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye ye mwenyewe anatosha kupambania timu, lakini pia amekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo naamini kwa Simba wakati huu hapa ni unaponiambia kwamba kaende, wao wenyewe najua lazima wajiulize, japokuwa wanaweza waka get profit kupitia Sakho, lakini pia Sakho bado Simba inamhitaji. Kwa hiyo bado Simba inamhitaji sana.
Bado Simba inamhitaji. Sawa, Dani Sakho huyu hapa. Vipi?
Kumbuka kwa msimu 2022-2023 imekuwa ni ingia toka, hajawa na namba ya kudumu kama Msimu wa mwaka jana 21-22. Kwa msimu wa mwaka jana, of course alikuwa mchezaji mmoja muhimu sana kwenye klabu ya Simba kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaanza katika first 11. Lakini msimu umeanza 22-23 tukatoa kushuhudia nani, Pape Ousmane Sakho, wakati mwingine kuna mechi zingine alikuwa hapii kabisa uwanjani. Lakini wakati mwingine akiapia uwanjani kuna uwezekano anatokea bench ama kuna uwezekano akaanza, lakini dakika 90 asiwezi kumaliza, anatoka nje. Shida sio hiyo. Hoja ya msingi ni kwamba kuna klabu ya ligi daraja la kwanza pale nchini Ufaransa inamhitaji. Na kumbuka huyu ni Msenegali, moja kati ya mataifa ambayo kwa ukanda wa Afrika Magharibi ambayo karibia wachezaji wao wengi sana wapo katika bara la Ulaya, hasa katika nchi za Ufaransa. Yes, Ufaransa sana sana Ufaransa ni taifa hili la Senegal. Ufaransa ni kwa nini wanaenda Ufaransa wengi? Ufaransa sababu moja ni kwamba pale Ufaransa ukija ukiangalia karibia nchi zote za ukanda wa Afrika Magharibi huko wanaweza kutawaliwa na Wafaransa. Kwa hiyo ni rahisi wao kwenda Ufaransa.
Sawa sawa.
Cha kwanza communication, lugha wanazungumza ni Kifaransa. Then wakienda hata Ufaransa sio shida kwao kuweza kuzungumza Kifaransa, na ndio maana kwao inakuwa ni rahisi kwenda katika ligi ya Ufaransa au katika taifa la Ufaransa. Lakini performance ambayo ameweza kuionyesha Pape Ousmane Sakho sio kwa msimu huu ndio ambayo itaweza kumbeba. Kwa msimu huu kwangu mimi kunaweza kwamba hajafanya kitu chochote Pape Ousmane Sakho, kwa sababu kuja ukiangalia namba ambayo alikuwa anacheza pale, kuna watu wawili ambao wanacheza sasa hivi, una uwezo ukacheza wakaingia watu wawili nani katika nafasi ambayo wanaocheza, unaweza ukamweka Tibazonkeza, lakini pia anaweza kucheza Clatous Chota Chama wakati huo huo.
Hajafanya kitu.
Alafu wakati huo huo kama akitokea winga, na ndio maana Simba mara nyingi winga alikuwa anamtumia nani? Kibu
Keep Dennis.
Dennis. Hasa nafasi ya kwake ya Pape Ousmane Sakho kwa msimu huu 22-23 haijawa kubwa sana kama ya msimu wa mwaka jana. Kwa sababu kwa msimu huu ilikuwa ni ingia toka ingia toka, na ndio maana sasa kiwango ambacho kinachombeba Pape Ousmane Sakho ni cha msimu wa mwaka jana. Msimu wa mwaka jana baada ya kuwa mfungaji bora, no, baada ya kuwa mfungaji wa goli bora katika michuano ya CAF Champions League, sifa zikaanzia pale.
Goli bora la mashindano ya CAF.
Lakini kutoka pale kumbuka hawa ni wa Senegal. Yaani Msenegali mwenzao wawezi kumuona anapiga Tanzania, hafu wakati huo huo wao wako kule mbeleni. Kumbuka huyu alikuwa kwenye kituo kimoja pale nani pale Dakar pale Senegal.
Senegal.
Kwa hiyo kwenye management ambayo ipo kuna uwezekano mkubwa kuna mahusiano makubwa baina ya Sadio Mane na management ambayo inamsimamia Pape Ousmane Sakho.
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa inakuwa ni rahisi kwao kumtafutia gepu. Na kwa umri ambao wanao Pape Ousmane Sakho, kama akipata mtu wa kuweza kumtengeneza vizuri, makali yake ambayo alikuja kwa Tanzania akiwa nayo, kuna uwezekano mkubwa akaendelea kubakia naye vile vile kama endapo akipata mtu sahihi wa kuweza kumtengeneza Pape Ousmane Sakho.
Sakho. Sawa.
Ousmane Sakho.
Sakho.